Yeah, kama kawaida tumekutana tena na hii ni moja kati ya video ambazo zimetoka hata masaa 24 hazijamaliza. Ni video inaitwa DM Chick ya Harmonize pamoja na amemshirikisha Sarkodie kutoka Ghana. Sasa hili ni bonge moja la video, audio imetengenezwa na Chris Beat kutoka Nigeria aliyetengeneza pana ya techno. Lakini kwenye video hii hapa kuna vitu vingi sana vya kutazama. Kwanza achana na hizo sign ambazo Harmonize anazionyesha, hizo zituhusu. Hapa tunaongelea video yenyewe na audio kiujumla. Video yenyewe iko poa, inaongelea kabisa Harmonize anaonyesha ni jinsi gani anampenda mtoto, amekutana Instagram DM, process nzima anayomcheki mtoto huyo mpaka wanakutana, lakini anakuta mtoto yuko tofauti, na hiyo inatukuta wengi sana. Hata mimi nishawahi kukutana na mtoto yuko tofauti kabisa. So tuachane nayo hapo. Kilichonifanya nitengeneze video hii hapa ni kuhusiana na kushindwa kwa Harmonize kama wasanii wengine walivyoshindwa wanapokutana na Sarkodie, kwamba Sarkodie ni mtu ambaye yuko strict kwenye lugha sana. Yaani anapenda asipoimba lugha yao basi ataimba Kiingereza kidogo sana, na kumtoa nje ya lugha hizo mbili inakuwaga ni kazi kubwa sana. Hata Kiingereza anaimba kimtindo sana. Kwa hiyo kwenye audio hii hapa nikawa nasubiria nione kama Sarkodie ataimba Kiswahili kama ambavyo Harmonize na wasanii wengine wakubwa wamekuwa wakifanya collab na wasanii wengine wa nchi tofauti na kuwaimbisha Kiswahili. Lakini Harmonize ameshindwa, Konde Boy ameshindwa. Naye sasa sijui ilikuwa ni mipango au ni ugumu wa Sarkodie katika kuimba lugha nyingine. Kama unavyofahamu hawezi akaimba lugha tatu kwenye nyimbo moja. Ilitakiwa labda aimbe kilugha chao cha Kighana pamoja na Kiswahili tu, asiweke na Kiingereza, au angeimba kama alivyofanya hivyo Kiingereza pamoja na kilugha chao. Kwa hiyo Harmonize na mimi nahisi angemmezesha kaneno kamoja hata na kupenda nini, tuone mtu mzima Sarkodie alivyofanya. Lakini kazi nzuri, so endelea kusubscribe ili uweze kupata uchambuzi zaidi.